TV3. TV3. Game on.
Hii ni safari ya AFCON na heshima kubwa kwa ligi za Afrika. Ni zaidi ya miongo mitatu sasa tangu kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kuanzishwa na kushuhudia mataifa mbalimbali yakipokezana taji hili, haswa yale ambayo yana wastani mzuri wa wanasoka wanaosukuma kabumbu nje ya bara la Afrika. Tumeshuhudia mambo kadha wa kadha ya kustaajabisha, kuburudisha, yakiwemo aina au idadi ya magoli, asisti, vipaji na ubora wa wachezaji. Mpaka sasa yapo mengi ya kusimulia juu ya fainali hizi kubwa na zenye hadhi barani Afrika, ambazo kila msimu lazima kuwe na jambo ambalo linaacha alama au historia. Mataifa ambayo pia yameshaandaa mashindano haya yana cha kusimulia kutokana na aina ya matukio au matokeo. Pia mataifa shiriki yana historia ambayo yanaweza kuwa rekodi kwa upande wao. AFCON 2023, taifa la Ivory Coast limebahatika kuandaa AFCON ya 34, huku mataifa yenye idadi kubwa ya wachezaji wanaokipiga kwenye ligi za ndani ya bara hili wakionyesha mapinduzi makubwa na kutingisha vigogo kadhaa. Michuano hii imekuwa na tofauti, kwani wengi waliamini ya kuwa mataifa shiriki ambaye na wachezaji wengi wanaocheza nje ya bara la Afrika wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri ukilinganisha na mataifa ambayo vikosi vyao vimeundwa na wazawa wanaocheza ligi za nyumbani pamoja na ndani ya bara la Afrika. Imekuwa tofauti sana, kwani sehemu kubwa ya wachezaji waliofanya vizuri wanacheza ligi za ndani ya bara la Afrika kama Henock Inonga wa DR Congo, Percy Tau wa Afrika Kusini, Djigui Diarra na Aliou Dieng wa Mali, Ali Sangare wa Ivory Coast. Na zaidi ni kuwa Afrika ya Kusini imeheshimisha zaidi ligi za ndani ya bara la Afrika, ikiwa ni klabu pekee yenye wachezaji wengi wanaokipiga ligi ya ndani ya bara hili. Mpaka wanafika hatua ya nusu fainali, robo tatu ya kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini kimeundwa na wachezaji wanaocheza klabu ya Mamelodi Sundowns ya nyumbani kwa maana ya Afrika Kusini. Wanaturudisha nyuma na kutupa kumbukumbu nzuri ya timu ya taifa ya Hispania iliyokuwa na wachezaji wengi wanaokipiga ndani ya Hispania, huku robo tatu ya kikosi ikiwa ni cha FC Barcelona. Shujaa wa hatua ya nusu fainali Ronwen Williams, mabeki Aubrey Modiba, Mothobi Mvala, Grant Kekana, Khuliso Mudau, huku safu ya kiungo ikiwa na Teboho Mokoena, Themba Zwane pamoja na Thapelo Morena. Na nikuambie tu, hawa ndio wachezaji ambao walicheza sana kwenye kikosi cha Bafana Bafana. Lakini kikubwa zaidi ni kwa kikosi chote cha timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa maana ya Bafana Bafana kinaundwa na wachezaji kutoka klabu 7 za Afrika Kusini na kimoja nje ya taifa hilo, huku wachezaji wawili tu wakitoka klabu za nje ya bara la Afrika, wote wakicheza nafasi ya kiungo. Mihlali Mayambela kutokea Iris ya Cyprus pamoja na Sphephelo Sithole kutoka Tondola ya nchini Ureno. Klabu ambazo zimefanikiwa kutoa wachezaji ndani ya kikosi hicho kutokea PSL kwa maana ya ligi kuu ya Afrika Kusini ni pamoja na Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, AmaZulu, Cape Town City, Polokwane City, Stellenbosch FC pamoja na Sekhukhune United. Kumbuka kuwa Afrika Kusini ndio taifa pekee ambalo limefuzu hatua ya nusu fainali likiwa na wachezaji kutokea bara la Afrika, tofauti na Nigeria yenye wachezaji wengi kutokea nje, Ivory Coast na DR Congo pia. Mbali na kukugusia kwa Afrika, lakini nikujuze tu ya kuwa wakati michuano hiyo inaanza kule nchini Ivory Coast, walikuwepo wachezaji 18 wanaokipiga ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo walikuwa wakiwakilisha timu zao za taifa katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika na hata nje ya Afrika. Ila hadi sasa ambapo tunaelekea nusu fainali, wachezaji 17 Tayari wameshafungashiwa virago vyao na hivyo kumwacha mwamba mmoja tu akiendelea kutamba huko mitaa ya Abidjan. Si mwingine ni beki wa kati wa Simba Sports Club anayekipiga kunako kikosi cha timu ya taifa lake la DR Congo. Huyu ni Enock Inonga. Huu ni wakati sasa wa kujiamini sisi wenyewe kuwa bara la Afrika tunaweza na tuna vipaji, lakini pia ni fundisho kuwa sio lazima kuwekeza kwa wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika, bali ni njia nzuri za kimpira, kuanzia uwekezaji, imani, uvumilivu na kujitoa kwa wasimamizi wa mpira ndani ya nchi husika.
TV3, TV3, Game on.